Jumatano tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka wa 2022. Karibu sana nikuletee vichwa vya habari vya haya hapa magazeti ambayo yamejitokeza siku hii hapa leo. Mpenzi mtazamaji, siku ya Jumatano njema kabisa kwa ndugu zetu Waislamu, chungu cha ngapi hichi, ngapi huko? Basi endeleeni kukaza mpenzi mtazamaji, moja kwa moja mimi nianze kukuletea vichwa vya habari vyetu hivi hapa. Nianze na gazeti hili hapa la Mwana Spoti, wanakuambia Prisons, gari ndo limewaka, wanakuambia Pochettino, Ten Hag mtifuano Man United wawa hawa wetu, anakuambia Simba yapewa Orlando Pirates, Tanzania rasmi timu 4 CAF pale. Wanakuambia leo Jumatano ni Villarreal pamoja na Bayern Munich saa 4 usiku, Azam FC pamoja na Yanga show la mwaka, Chelsea Madrid ni vita kali. Gazeti la Mwananchi hapo wanakuambia upungufu vituo vya polisi washtua wadau, waziri waeleza mikakati, sheria ya vyama vya siasa kurekebishwa, Rais Samia Suluhu Hassan amekaribisha mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa nchini, wakati mfumo wa vyama vingi ukikaribia kutimiza miaka 30. Uchumi, serikali yaingilia kati mgogoro wa tatu wanachama. Rekodi mpya bei ya mafuta kuanza kutumika nchini leo. Wachumi wafunguka wakitaka hatua za haraka kabisa zichukuliwe. Serikali ya mwaga kompyuta vyuoni, wabunge wagomea ripoti ya Mto Mara. Majaliwa, sekta utamaduni, sanaa, michezo imeanza kuleta tija. Gazeti hili hapa la Jamvi la Habari wanasema Ngorongoro wataja matakwa muhimu kuhamia Handeni Tanga. Wengi waonyesha hawana shida ya kuhama na wako tayari. Tofauti za asasi zinapotosha zikiwatumia madiwani na wabunge wanaodaiwa kumiliki maelfu ya mifugo na hifadhini. Wanasema wanataka kwenda Handeni ili na wao wakafurahie maisha ya dunia badala ya kutumikishwa na wenzao. Wamesema wakihakikishiwa miundombinu bora, huduma za jamii kama shule, zahanati, masoko, maeneo ya malisho na fidia ya pesa, hakuna atakayebaki hifadhini. Wanakwambia Samia aridhia mabadiliko sheria ya vyama vya siasa, asema majadiliano yasipokuwa na mivutano, marekebisho yanawezekana kufikia Julai mwaka huu. Bei mpya za mafuta kuanza leo, petroli ya panda kufika hadi shilingi 3105 baadhi ya maeneo. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia daiwa Diamond afunga ndoa na mpenzi wake wa siri. Simba sasa kupanda mlima wa Orlando Pirates FC Aprili 17. Azam FC wajigamba kuondoka na alama 3 dhidi ya Yanga. Yanga Africa yakataa kauli ya kubebwa. Gazeti la Majira hili wanakwambia Waziri Dr. Mwigulu atoa rai wadau sekta mifugo, wabunge wacharuka vikali ripoti uchafuzi wa Mto Mara. Watu 150 hawajulikani waliko shambulio la treni pale mjini Lagos, Nigeria. Nondo tatu nzito za Rais Samia kwa TCD. NCCR ya wakana wajumbe mkutano wa Samia TCD, watuhumiwa picha za Profesa J ICU wapo kortini. Ukurasa nyuma wanasema Simba Orlando kucheza robo fainali shirikisho la Afrika. Azam Yanga da rebi ya kibabe leo, timu zote zatambiana kuzoa pointi 3. Gazeti la Habari Leo hii wanakwambia uwekezaji Tanzania DRC kuongezeka, Nape akemea matajiri kutumia fedha majina ya mitaa. Tanzania ya maridhiano, haki pamoja na amani. Rais Samia atumia ujumbe wa wananchi. Kinana aita vyama vingine kuzita tofauti. SMZ kuendelea kumwenzi mzee Karume. Serikali yapokea maoni ya wabunge ripoti ya Mto Mara.
Majaliwa kufungua dimba hotuba ya bajeti leo, wabunge wapewa angalizo bunge mbashara. Petroli, dizeli, mafuta ya taa bei juu. Ukurasa nyuma hapa nakwambia Arteta alia na kipigo Arsenal, Shamsa Ford kuibukia kwa mwanamuziki, Simba kuivaa Orlando. Majaliwa maofisa utamaduni watengewe bajeti, Yanga Azam ni kisasi. Gazeti la Uhuru wanakuambia polisi ya mwanasa wanne tuhuma za uharibifu wa miundombinu ya reli, miaka 50 ya kifo cha hayati Karume na msingi imara wa uchumi Zanzibar. Wabunge waikataa ripoti ya uchafuzi wa mto Mara. Kasi ya Rais Samia kuipaisha Tanzania, mwenyewe asema uwezekano ni mkubwa Tanzania kufika uchumi wa kati ulioimarika. Anakwambia avitaka vyama vya siasa kuzingatia maridhiano, haki na amani ambazo ndizo nguzo muhimu. Dr. Mwinyi awakumbusha vijana uzalendo, kufanya kazi kwa kujitolea. Mafuta, petroli, dizeli yamepanda. CCM ipo tayari kukutana na vyama vya siasa. Huyo ni Kinana. Ukurasa wa nyuma nakwambia hapa Ronaldo, Pogba ondokeni Man United. Taarifa halmashauri ziache tabia ya kuwapangia kazi za kilimo maofisa utamaduni na michezo. Majaliwa ashusha nondo sekta utamaduni wa michezo. Simba yaitega Orlando Pirates. Azam Yanga ni vita ya mabeki na washambuliaji. Nipashe wanakuambia kizimbani madai ya kusambaza video za Profesa J. Maumivu anakuambia bei mafuta ya petroli diesel za paa. Tabora yajipanga kupandisha nauli bidhaa pamoja na bidhaa nao. Samia aziweka mtegoni TCD na kikosi kazi. Wabunge wataka kamati huru uchafuzi wa mto Mara. Ukurasa wa nyuma nakwambia Pogba anapaswa kuondoka Man United. Azam Yanga hatoki mtu Chamazi leo. Simba tunaiona fainali kafu kuivaa Orlando Pirates ya Sauzi, robo fainali ikipenya kwa Waarabu wa Libya ya tamba. Gazeti la Raia Mwema wanakuambia uungwana ni kitendo. Warioba acharuka apiga madai ya katiba mapya baada ya 2025, atoa siri ya wizi wa kura, aivua nguo neki. Wanakuambia waingiwa ubaridi ni mawaziri wa bunge wa MRC na makada CCM waliobagaza Kinana. Waingiwa na ubaridi ni mawaziri wa bunge na MRC na makada wa CCM waliombagaza Kinana. Kuna huyu Jerry, kuna Bashe, kuna Happy, kuna Polepole, kuna Musiba, kuna Ali Happy, kuna Bashiru na kuna Lusinde. Ni mauaji Ukraine, bei ya petroli haijapata tokea. Ni Simba dhidi ya Orlando Pirates. Anakuambia ujamaa wa kujitegemea na michezo tulivyotegemea yarejeshwe kwa hadhi ile ile tuliyotegemea, yarejeshwe kwa ile ile hadhi. Anakuambia umitashunta umiseta kombe la taifa michezo. Anakuambia majeshi irudi. Wamachinga wanakuambia mfumo wa kazi data kuleta utambuzi wa wamachinga nchi nzima. TCD yamtisha majukumu mazito Kinana, au mwenyekiti wa kituo cha demokrasia taifa kupishwa na Zitto Zuberi Kabwe, ahidi kusimamia haki, amani, uhuru wa maoni na ushirikiano kwa vyama vya kisiasa nchini. Rais Samia afungua mkutano wa siku mbili wa TCD unaojadili maadhimio, haki na amani. Maganga, bei ya petroli ya paa kufikia shilingi 2861 mpaka 3000 leo. Wizara ya Afya yapokea vifaa vya TEHAMA ya thamani ya shilingi milioni 200. Rais Samia, Tanzania haijajengwa na chama kimoja. Zitto Kabwe, tumepitia hali ngumu sana, aomba maboresho sheria ya vyama vya siasa nchini, amshukuru Rais Samia Anakwambia kuisha kituo cha demokrasia cha taifa. Ukurasa wa nyuma anakwambia sekta za utamaduni, sanaa, michezo nchini zimekuwa. Huyo ni Kassim Majaliwa. Simba uso kwa uso na Orlando Pirates robo fainali kombe la ushirikisho. FIFA yafungua milango ya kununua tiketi kwa ajili ya fainali za kombe la dunia 2022. Rooney adai Manchester United ilifanya makosa kumsajili Cristiano Ronaldo. Haya ndo magazeti niko nimekuandalia leo hii Jumatano tarehe ni 6 mwezi wa 4 2022. Nikutakie asubuhi njema na endelea kusubscribe hapa kuendelea kupata habari zaidi.